Siri nyingi sana, macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa siyo rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako.
Najua linawaka msimu huu. Da, sio poa mwanangu. Pata mtu wa kumtapeli kama milioni 2 kwa fresh sana.
Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli. Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni.
Kajichanganya mtu ataingia mtoni.
Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake?
Eh, alo kaka vipi?
Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari.
Eh, bana fresh sasa. Ile hela ile tulikuwa tumepanga ni nani ninunue pikipiki nimeipata, lakini sasa haija nani haija haijafika ile hela ambayo tulikuwa tume nani ya kutosha kununua.
Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani.
Kwa hiyo nilichokuwa nakiwaza hapa, nilikuwa nawaza angalau ni nani nitafute vikoba niweke kule, ikae siku mbili tatu, wanaweza wakaniamini wakanipa hela ambayo itanitosha ili nipate pikipiki.
Kila mtu anatafuta njia, kila mtu haki yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani.
Na hela yenyewe ninayo hapa eh. Eh, poa ndugu yangu, ngoja basi mimi nifanye hivyo
Chini ya pazia hakuna anaonekana Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni, mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake?
angalau maisha mengine yaendelee bwana. Haya, poa poa aise. Ah, poa aise. Siku njema ndugu yangu. Haya.
Utakuwa mchongo wa hela huu.
Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari.
Hii ni hela.
Chini ya pazia ukweli umejificha.
Ingilia huyu natakiwa nimwingilie kwa siku nyingi sana. Oya kamkubwa,
Usichokiona
Poa.
mambo vipi?
Bana fresh ndugu yangu.
Baridi.
Fresh.
Naona kwenye kimvuli nini?
Eh bwana, jua kali
Jua kali.
ndicho
sana.
Ah, mimi naona wewe kuna jua sio poa mwanangu.
kitakushangaza.
Eh, da jua linawaka sana.
Chini ya pazia
Kuna mtu unamsubiri nini?
Eh, kuna jamaa nilikuwa nawasiliana naye hapa.
kuna siri nyingi sana.
Kuna hela nitakuwa
Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
ninunue pikipiki, lakini sasa hii nilikuwa nayo hapa haija nani haijafikia.
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia angalia kama nitapata vikoba mtaani huko niweke, wanaweza wakaniamini wakaniongezea nikapata hata hela ya pikipiki ndugu yangu.
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia.
Maana da maeneo haya ilibua pikipiki maeneo haya, ndio maana nikija hapa nakumbukaga sana, nakitaga sana pikipiki yangu ile ilikuwa inanisaidia sana.
Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara.
Yaani hapo mimi sijakuelewa.
Eh,
Kwamba wewe unataka niambie hapa ndo umebia pikipiki?
Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako.
eh, yani mitaa hii hapa hii pikipiki yangu iliibiwa hapa, ndio maana nikifikaga hapa naumiaga sana. Nilikuwa naipenda sana pikipiki yangu ile, ilikuwa inafanya maisha yangu mimi yaende.
Chini ya pazia hakuna anayeonekana
Wamekuibia vipi?
Tapeli tu mmoja alikuja tu kijiweni pale, mimi nikamwamini kama mteja, akapanda akaanza kudondosha dondosha vitu.
kweli. Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua
Sasa wakati nakimbia kumuokotea akakimbia nayo pikipiki rafiki yangu.
Ah,
mwisho wake?
Eh bwana, kwa hapa da, yani
Maisha ya
pole sana.
ndio hicho nachokiwaza, haina shida ndugu yangu,
mtaa
Pole sana.
haina shida.
ni
Sasa sikia.
Eh,
mchezo wa hatari.
Umesema kwamba hela unaipeleka kikoba.
eh, nilikuwa nataka nitafute vikoba angalau niweke iongezeke ongezeke
Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini
Unajua,
ili nipate hela ambayo itatosha pikipiki.
mioyo inaumizwa kimya.
sikia.
Maana ile kwa nayo hapa hii haitoshi.
Marafiki wanageuka wageni,
Una shilingi ngapi kwa?
Ah, hii hapa hii kama 500,000 tu yani.
ukweli unafichwa gizani.
Na vipigeni nilikuwa nataka hata ya mtaani.
Kila mtu anatafuta njia,
Unataka hata ya mtaani?
Eh, hii ni kama 500,000, kwa hiyo bado haijafikia.
kutoroka kwenye haki yake, lakini sio wote
Eh,
Eh,
wanafika, wengine hupotea
sasa sikia.
eh,
Iko hivi.
njiani. Chini ya pazia
Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Kipara.
ndio,
hakuna anayeonekana kweli.
Na mimi pia amenisaidia mambo yangu mengi sana.
ndio,
Kila mtu ana siri
Hata simu naona hii nilinunua kwake.
ndio,
Hii simu hapa ilinunua kwake hii simu.
iliyofichwa moyoni.
ndio,
Na ashamuuzia dogo moja pikipiki.
Mapenzi ya utapeli,
ndio.
Ashamuuzia dogo moja pikipiki.
nani anajua mwisho wake?
Kwa hiyo yani kama uko serious na jambo hilo, mimi
Maisha ya mtaa
Eh, aise nitashukuru sana ndugu yangu.
nakuunganisha naye.
mchezo wa hatari.
Nakuunganisha naye yani clear kabisa mwanangu.
Da, nitashukuru
Chini ya
Alafu pikipiki zenyewe piru,
sana. Eh, aise, da nitashukuru sana ndugu.
pikipiki mpya.
Maana maisha yangu yamekuwa magumu tangia pikipiki yangu ibiwe ile.
ukweli
Eh,
Maisha yamekuwa magumu sana yani.
unavyojua hapa mjini mwanangu, kama ulikuwa na heka heka zako unaingiza mia mia nini, alafu mambo akawa kama hivi.
Eh, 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 naona sasa.
Mwanangu, pole sana,
Da, aise nikutanishe naye bwana, huyu bwana anisaidie bwana.
au si?
Eh, mimi nitamuomba atanisaidia bwana.
Ndicho
Sasa sikia, wewe si una simu hapa?
Eh, na simu hii.
Wewe ndiye namba yako.
Poa poa.
Chini ya pazia Kuna siri nyingi sana.
Utakuja huko sina salio. Sasa sikia.
Ah, eh, ndio.
Ah, hebu kwanza nionyeshe hela hiyo. Wewe sio kama watu wengine sasa hivi unafika kule kwa jamaa kule sema hela sijui nini.
Ah, hamna, ngoja, hii hapa ndugu yangu. Umeiona?
Ah, fresh.
Eh,
Sasa sikia. Huyu ameisha. Iko hivi.
ndio.
Ah, hebu kwanza nimpigie jamaa mwenyewe kama atakuwa ipo hewani, kama ipo hewani nakupeleka mpaka alipo.
Eh, da, sasa unanisaidia sana ndugu yangu. Maana da maisha yamekuwa magumu yani.
Uko juu unacheka, kesho unalia peke yako.
Yeah. Simu kama ipo.
Chini ya pazia
Kama itaita fresh.
Mm. Basi nitashukuru sana.
Au si?
Eh, bwana. Unajua ndio bana maisha haya, ujue atakusaidia ni nani.
Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa
Oya.
Mm.
Huyu jamaa itakuwa simu iko chaji.
Ah, hapatikani.
Eh, itakuwa iko chaji. Ila sio kesi.
Sasa tunampataje yani?
Tunaweza tukaenda.
Ah, tunaweza tukaenda alipo.
Tunaweza tukaenda
Basi nitashukuru sana ndugu yangu.
mapema sana.
Yaani nitashukuru sana yani.
Eh.
Da.
Na namba nile si unayo?
Eh, kila kitu mimi ninacho, yani mimi nimekamilika eh.
Kila kitu unacho. Au sio?
Eh, eh.
Basi sikia. Tuamshe.
Da, haina shida. Da, nitashukuru sana.
Jamaa pale ni wewe katufii.
Eh, yaani uhakika.
Jambo lishaisha.
Da, sasa nitashukuru sana ndugu yangu.
Eh, hiyo jambo lishaisha. Hiyo jambo lishaisha.
Haina shida. Eh, da, nitashukuru sana.
Ni wewe. Mm.
Maana da, yaani maisha yamekuwa magumu.
Imekuwa magumu mwanangu mjini, yani ukiwa una angalau una pato kinachoingiza hata 100 au sio?
Eh, hii jambo ilikuwa inanisaidia sana ile. Eh, bwana.
Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni, mapenzi ya utapeli.
Yaani kama nilivyokuambia, hakuna longolongo.
Eh, da, sasa nitashukuru sana ndugu yangu.
Eh, mishe itakuwa imesimama imesimama.
Yaani nitashukuru sana.
Eh.
Ah, haina shida ndugu yangu, haina shida.
Mungu kwanza nikojoe hapo. Sijui.
Nakusubiria mbele hapa.
Eh, poa.
Ukweli umejificha.
Kwa simu kwa sababu huyu jamaa ashaisha huyu. Maana jumla tushamlaki.
Ndicho kitakushangaza kesho.
Poa, Mr. Kipara. Na jamaa hapo nishamseti hapo, kuna 500,000 ya kuchukua haraka haraka hapo. Ana shida ya pikipiki.
Nyingi sana, macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
Haya, poa. Bye. Oya.
Oa. Ah, fresh eh?
Ya, fresh.
Haina noma.
Mm.
Ah,
Pikipiki yako unaipata leo leo. Haina longolongo.
da, aisee. Nitashukuru sana ndugu yangu.
Eh.
Wengine wanacheza na hisia, pesa
Halo.
Leo vipi Luka?
Safi, niambie Mr. Kipara.
Keshi, nimeona mikono yako hapo.
Eh.
Je, kulikuwa na issue gani?
Ah, kuna issue fulani hivi, kuna jamaa yangu mmoja hivi nikaa naye alikuwa na shida moja mbili tatu kuhusiana na pikipiki.
Ah, okay.
Eh, sasa nilikupigia ikawa simu haipatikani nini. Sasa nimetembea tembea sana kwa muda, akawa nimlete kwako.
Ah,
Eh,
mimi nimekuona kuna sehemu mmenipita hivi.
na
Kuna sehemu mmenipita.
tumekupita,
Eh, kuna sehemu mmenipita hapa nyuma kidogo, mkirudi nyuma mtanikuta hapa sehemu.
ina maana kwamba turudi nyuma tena.
Eh, mmenipita mazingira hapa.
Unasikia?
Eh,
Eh, rudi kidogo hapo hapo
Kumbe tumempita jamaa.
tumepita huko.
mlipo.
Eh.
Da, bana eh, da.
Hapo mlipo. Hapo mlipo naona jua kali.
Basi poa maana. Ah, kwa hiyo ina maana turudi mpaka sehemu gani hapa?
Na ukiangalia hapa kwenye mti, chini ya mti hapa kuna kivuli sasa nipo hapa na mti hapa.
Eh, ah, baridi.
Poa.
Haya poa. Basi ngoja tufuate hapo.
Haya.
Unasikia?
Da, tumempita huko.
Tumempita huku.
Da, aisee.
Yaani ndio kaambia mjini simu ndio kila kitu.
Eh, kweli bwana. Da, kweli aisee.
Unaona eh?
Kweli.
Yaani ukiwa na simu ndio kila kitu.
Kila kitu eh. Da, kweli.
Sasa hapo ina maana muda wote ungekuwa tuna simu pale, ina maana simu ingepatikana.
Eh, tungeshampata.
Tusingetembea muda wote huu.
Da, kweli kweli aisee.
Kama tumetembea umbali.
Da, kweli bwana.
Unaona eh?
Da.
Itakuwa yuko huku.
Ah, itakuwa iko hivi.
Mm.
Haina shida.
Chini ya pazia, ukweli umejificha. Usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia Kuna siri nyingi sana, macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
Ah, sio poa. Yaani muda wote huo mwanangu da. Sio poa.
Ah, niko hapa bwana.
Ah, shakuona kitambo sana.
Ah, mimi naona nimepita hapa kasema.
Nilivyoona tu kipaa kinawaka hivi. Kasema ehe, msauzi ule pale.
Ah, karibu. Karibuni bwana.
Umekaribia.
Eh, karibu. Shida ni nini?
Asante sana. Mimi bana, shida yangu mimi ilikuwa na hela ndogo hapa kama 500,000.
500,000.
Sasa nilikuwa nahitaji sasa niliingia kikoba, lakini ndugu yangu akaniambia kuna bwana mmoja ni mshua mshua anaweza akasaidia.
Yeah.
Ah,
Ikabidi anilete kwako hapa. Eneo lenyewe ninayo hapa.
ah, ile mchiko huu hapa.
Eh,
Ni mchezo
Da.
Mafuta yako huko.
Eh. Ehe, NIDA unayo?
kila kitu ninacho.
Kila kitu unacho. NIDA, leseni nini?
Eh, ninayo.
Sasa hii hapa mimi nitakusaidia kupata bodaboda. Leo leo unapata bodaboda yako.
Sasa
Naingia barabarani na kufanya usajili nini, unaanza kupiga piga kama dakika 30 hivi, naingia sasa, tunakuchukulia boda hapa, nakuletea hapa hapa.
da, da, eh, da, nashukuru sana.
Eh bwana,
Nasikia mjomba.
Eh, ndio.
Sasa wewe utabidi utulie hapa kwa muda kama dakika 5 hivi.
sisi tunaingia store pale tu hivi, tunakuchomolea boda hapa.
Eh, ndio. Sawa sawa.
Fresh eh?
Mimi nafikiria tu hapa, haina shida saidia sana.
Haina shida.
Alidi mwanangu.
Haina shida.
Sawa sawa, poa, fresh.
Wewe tulia hapa. Dakika 3 hivi.
Mkali wa kichwa.
Hapa mjini.
Ni mchezo wa hatari chini ya pazia, ukweli umejificha.
Da, aisee, Mungu ni mwema aisee. Da, leo leo napata pikipiki yangu ya. Da, aisee, kumbe kuna watu wanakuja kuja kusaidia watu bwana. Da,
Ndicho kitakushangaza
da, hawa jamaa karibia saa hii hawajarudi.
Pazia, kuna siri nyingi,
Da, hebu ngoja niwaangalie. Da,
macho yanaona kicheko, unalia kimya.
karibia nusu saa sasa. Ngoja nirudi pale kwenye kivuli pale nitulie niwapigie kwanza, maana hawajarudi bwana. Ngoja
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine hisia.
nitulie hapa niwapigie kwanza.
Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara.
Ngoja niwapigie maana nusu saa sasa hivi.
Unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana.
Eh, halo.
Kila mtu ana siri
Salama kaka. Mi ni yule jamaa ambaye ameniacha hapa kwenye mti chini hapa. Nilikuja wakaniambia bana utanisaidia mimi nipate pikipiki. Ulikuwa na jamaa mmoja hapa hivi. Eh, eh.
Oh, nishakuelewa. Sasa kaka, wewe tangu lini pikipiki kukaa kuna pikipiki ya 500,000? Yaani pikipiki au umeshapigwa.
Ah,
Yaani wewe umepigwa, sisi tumenyangua tumepita hivi.
da,
Kalime mahindi.
ndugu yangu, hebu nisaidie basi.
Kusaidia nini kaka? Yaani sisi tushakula maisha yetu mbele. Wewe
Da, ndugu yangu.
yaani sisi tushatengeneza kisa tumetengeneza. Yaani wewe ukijua hapo
Da, ndugu yangu, lakini hela yenyewe kumbuka ni ya jua kali hiyo ndugu yangu.
mwanangu, nakula maisha yako.
Da, kondo. Yaani ishatapeliwa tena da. Da, ya jamaa bwana da. Yaani ni bora pikipiki, ni bora tena na hela. Da, da, da. Jamaa bwana. Ah, hebu niangalie huko. Da, sikubali. Da, ah, jamaa ameenda hivi. Da, da, kitu ah, da, sikubali. Da, ni bora pikipiki na hela tena. Ah, jamaa nitapata wapi? Ah, njia yenyewe haitoki. Da, ah, jamaa ameenda wapi? Da.
Chenye haitoki. Da.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana, macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
I see. Da. Chenye huko haitoki. Jamaa ameenda wapi? Da. I see. Dar es Salaam inabidi nirudi hata kijijini. Da. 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 Yaani jamaa ameshanitapeli hela.
Maisha ya mtaa si karatasi, kila mtu ana mchezo wake.
Pikipiki imeenda. Da. Mimi naishi maisha gani huku mjini? Da. Da. I see. Si wafanyaje yani?
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia.
Da.
Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara.
Hapo wapi hapo?
Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli. Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa
Wakuu,
Eh,
kirahisi, lakini mioyo inaumizwa
uko wapi hapo?
kwa sinu
kimya.
Ah, mshamba katembea huyu, hayupo hapo.
Marafiki wanageuka wageni, ukweli
Shamba kayeye eh?
Ya.
unafichwa gizani.
Basi ndio ameshakalishwa hicho.
Kila mtu anatafuta njia
Ah, tayari kalio kichwa hapo.
Basi baridi tunaingia hapa muda si
kutoka hali yake, lakini si
Oi. Big up sana.
wali nazi.
wote wanafika, wengine hupotea
Waki. Mshamba kaliwa tena.
Bora kafinywa.
Ah, kirahisi jamaa kalegea mwenyewe. Pikipiki ya 500,000 imeniletea.
Pikipiki ya 500,000 unaipata hapo mjini hapa mjomba.
Au tunamwacha mwenyewe abaki amerelax anasubiri bodaboda hii kwa wajinga kiasi gani?
Eh,
Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa.
Hola eh.
Ah, kama kawaida.
Kama kawa.
baridi
Fresh kabisa.
Unyama fresh mwanangu.
nyama.
Ah, ishi imeenda vizuri.
Au sio?
Imeenda vizuri.
Yaani sisi tukipanga jambo lazima tufanikiwe.
Sasa mipango.
Ah,
Eh, mipango.
huyo jamaa tutakuwa tumemliza sana. Yaani namuonea huruma.
Oa, niumiza kichwa wewe.
Ah,
Huyu mambo hatari.
Sisi hatuchekeshi, sisi hatuchekeshi.
hatari sana huyo. Oya,
Unaona?
Sisi hatuchekeshi mpunga. Mpunga baba
Unasema
mwanangu.
tunaenda kuishi nao.
Hebu kwanza nipige picha mwanangu.
upige picha nini?
Ah, we.
Nipige picha mwanangu.
Huu ushahidi wewe.
Ah.
Pigaje picha yeye
Huu ushahidi.
Ah, hii hatari mwanangu.
tushapiga.
Da. Oya, tip tip.
Eh.
Anaona kicheko, moyo unalia kimya. Oya mguu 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 wake manganga tawile tawile. Oya twende twende sasa mguu mguu sema tena.
Hodi kwa mganga Mdoi.
Karibu sana Elias. Karibu sana Elias. Leo ndio ile siku yako.
Asante. Siku 7 zimeisha, nimekuja kuchukua utajiri wangu.
Usijali Elias, kila kitu ashaandaa kuu.
Sawa sawa mganga Mdoi, nipo tayari kwa kila kitu.
Naona hizi dawa nitakazokupa uende kwako uchome ndani kwako. Shika. Na hizi hapa uwe utatia kwenye maji ambayo unaenda kuoga, na usogee chooni, ogea ndani kwako, umenielewa?
Sawa sawa mganga.
Aya, unapenda utajiri wa haraka, ushauri wa kichwa, baada utafute mwenyewe kwa hela yako. Mwanaume anakuja kwa mganga, eti mganga anataka utajiri. Tafuta kwa hela yako, ushauri wa kichwa wewe.
Oa dili lile.
Sio.
Chini ya pazia kuna siri nyingi.
Na brother vipi?
Ah, safi, mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Safi, nakwaje?
Sana vipi, unafanya nini hapo?
Ah, najistiri kidogo hapa.
Unacheza vipi wakati unachafua mazingira hapa?
Mazingira.
Yeah.
Hauoni kama ni chaka hii?
Chaka liko wapi mazingira unachafua?
Chaka hili mjomba. Umeona ni chaka hili mama?
Mimi bwana afya.
Ah, bwana vipi kutoka wapi? Mbona mimi sikuelewi?
Mimi bwana afya ndio maana naumia kuona mazingira yanaharibiwa. Unachafua mazingira.
Samahani brother.
Ndio.
Samahani. Cha kwanza hapa hii sio parking. Unaona? Umekosea cha kwanza. Unaona hii sio parking.
Nyie wote ni bwana afya.
Mimi mtu wa parking.
Mtu wa parking.
Eh.
Kwa hiyo wewe kwa kuangalia wewe mwenyewe hii ni sehemu ya parking au vipi? Au wanaokuja kuingilia tu hili swala hili. Kwa sababu ukiangalia hili ni chaka hili mjomba.
Ndio. Ila hii sehemu umekosea.
Ni chaka brother.
Sababu hii sehemu sio sehemu ya parking cha kwanza. Hii sehemu hairuhusiwi.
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 Ah ah. Hili ni chaka. Hili ni chaka.
Hata kama ile umechafua mazingira.
Ah. Unajua, sikizeni niwaambie kitu kimoja. Mimi siwaelewi kwanza. Yaani siwaelewi kabisa. Kwa sababu hili kama ni pori. Afu leo uje uniambie eti nimechapa mazingira kivipi?
Hii sehemu hairuhusiwi mtu yoyote kusimama hapa au kupaki pikipiki alafu au kuchafua mazingira.
Ndio.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Kwa hapo wewe umefanya makosa.
Basi mambo yasiwe mengi, sio rudia tena kufanya mambo kama haya. Niacheni niondoke.
Uwezi ukaondoka.
Hebu mkuu tulie kwanza.
Ah,
Mkuu. Hebu njoo location hapo kuna shida kidogo hapo.
naomba ukae pembeni basi.
Haya. Chapu.
Kaa pembeni.
Subiri kwanza, subiri, subiri.
Ndio. Mimi sikimbii, wewe kaa pembeni hapo.
Au unaweza ukakimbia brother.
Siwezi kukimbia.
Unaweza ukakimbia, wewe subiri, subiri, subiri kwanza.
Siwezi kukimbia.
Subiri.
Iliyofichwa moyoni, mapenzi ya utapeli. Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia.
Shida gani hapa?
Mkuu njoo kwanza.
Oya bro. Oya sikiliza mjomba, oya mjomba. Wangu siongelee mbali, njoo tuongee hapa hapa karibu hapa. Msiongelee mbali, ongeleeni hapa hapa karibu na mimi.
Elekeza shida nini hapa?
Mimi mjomba nimetoka hivi. Nimekuja hapa nimepaki pikipiki, sema nijistiri kidogo afu niondoke zangu. Wanatokea mabraza hapa wawili ah. Wananiambia tu umepaki pembeni, umepaki vibaya, unachafua mazingira. Na waulize nyinyi ni kina nani? Huyu anasema si bwana afya, huyu si mtu wa parking. Mimi siwaelewi. Kwa sababu hii sehemu ukiangalia hii hapa ni sehemu ya chaka hii. Kama pori hili hapa. Nimestiri kidogo mimi niondoke zangu, jamaa wananimaindi. Mimi siwaelewi hawa.
Sasa mkuu, Sasa mkuu, nishakuelewa, lakini kweli zote unapokuwa umefanya kitu ambacho wewe hujui ama huna uhakika sana nacho, kwa mbishi sana au kwa mkorofi sana. Kwa vijana wameshanielekeza kama ni kwa hapa, lakini hii sehemu unayojistiri hapa, ya kwanza ni barabarani, habari napita hapa na najisaidia hapa, alafu kiangalia pale, hii sio pori, hii ni mali ya serikali.
Ndio.
Hili eneo ni mali ya serikali, na ndio maana wamezuia hapa kuweka parking kwa sababu ya mvurugano, kuogopa ule mvurugano wa kupaki eneo la serikali.
Ndio.
Hii ni eneo la jeshi.
Sikiliza bra, lakini mimi sio mbishi. Naambia sawa, nimekosea.
Ndio nakuelekeza, nakuelekeza.
Ndio.
Kwa hiyo kujisaidia hapo, hilo ilikuwa ni kosa kubwa sana. Kama bwana hata kusema kuchukulia sheria itakuwa kubwa sana. Na swala la kupaki hivi, kwanza umepaki barabarani, haujapaki hata pembeni.
Ndio.
Na hata kama ungekuwa umepaki pembeni, haya mazingira ukiangalia huko kuna vibao kwamba no parking, huruhusiwi kupaki hapa. Wewe umekuja tu umeingia, haujaangalia wala hukufanyaje kuzingatia hilo. Kwa hiyo hapo umekosea brother. Hii pikipiki na iende kituoni.
Hapana, sikiliza bro. Hili swala sio kana kama tunaenda kituoni. Mimi kwa sijui. Umeona bwana?
Ndio,
Cha msingi hapa sitaki pikipiki yangu iende kituoni.
fanya jambo sasa.
Hapa itakuwa tufuate ili tujue tunafanyaje. Pikipiki ienda kituoni inakuwa ni mambo mengine, au sio?
Ah, mambo ya sherehe mengi tu mjomba we.
Ndio.
Chomoa mshiko tu hapa, sio natuzima. Unanyamaza ili nakuacha unaenda, lakini siku nyingine unakuwa unajua kwamba iruhusiwi kufanya vitu vilifanya.
Basi fresh, mimi nishaelewa, mambo yasiwe mengi.
Subiri kidogo, sijaongea jambo.
Ndio.
Ulifikia wapi kuhusiana na mazungumzo yake bwana?
Huyu hapa wakati tunazungumza yeye alizidi kuwa mbishi. Unaona? Ndo maana tukapigia simu nyinyi viongozi kama viongozi ndo mkawasili hapa.
Bro, wewe ulizungumza nao kuhusiana na
Mimi lazima niwe mbishi kwa sababu gani? Hii sehemu ni sehemu ya chaka hii hapa.
Atakuja kuniambia eti naharibu mazingira, nimepaki vibaya, mimi sikuwaelewa kabisa.
Hawajakuelekeza.
Unaona eh?
Sasa sikia, ngoja tukate mbuga.
Ndio, ndio,
Hapa kwanza ukisema taka unajifunza
Ndicho kitakushangaza
ndio,
hapa sio taka.
kesho.
Hebu tazama hii barabara jinsi ilivyonyooka na usafi wake, kwamba inafanyiwa usafi.
inafanyia usafi.
So unaposema taka unazidi kutupoteza sisi, kutuingiza ujinga kwenye akili zetu sisi kwamba ni uchafu ni nini, ni chafu ama ni taka.
Ndio.
Tusiongee maneno mengi sana, ili tuwekane naye ili afundishe wenzake baadaye. Sio
Ah, sikiliza, hapana, hapana.
Blaza tulia, tulia
tulia, ili
Ngoja, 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 ngoja.
blaza, tulia blaza,
wewe
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
kali.
Mambo yasiwe mengi. Sawa? Mambo yasiwe mengi. Nasikia brother, naomba ukae pembeni tuongee vizuri. Weka hapo tuongee.
Ah, njoo sasa, kama unataka tuongee, hata pikipiki hapo njoo tuongee.
Eh, mambo yasiwe mengi. Sawa eh? Sababu ukisema pege pikipiki tuoni ni jau mwanangu, au sio? Hebu wewe sema unataka nini kwanza? Eh, eh? Mkono ni nyingi sana hii. Mambo magumu. Hali yenyewe we, hali yenyewe unaiona jinsi ilivyokuwa ngumu hii.
Bwana Kipara, hebu njoo bana.
Hmm? Hali ni ngumu brother. Hii hali ni ngumu. Ukisema nitoe mkono hapo inakuwa inanikosti.
Unajua maana ya mkono wewe?
Ne? Najua si umesema 500,000. Ah, sasa 500,000 ni nyingi sana.
Sasa pikipiki yako tuende nayo sasa.
Eh. Hapana, usiweke pikipiki kituoni. Umeona bwana?
Hii ni kiasi kidogo sana tunakutajia, sababu hii pikipiki yako ni zaidi ya 500,000.
Hebu punguzeni kidogo.
Kuipeleka kule, kuipeleka kule toa zaidi ya hiyo.
Punguzeni kidogo. Punguzeni kidogo. Au sio?
Makosa uliyofanya kuipeleka kule toa zaidi ya hilo linalotaka hapa.
Mm. Ndio. Basi fresh. Mambo yasiyo mengi. Mimi sitaki pikipiki yangu iende kituoni. Sawa eh?
Umefika au unakujua tu hapo?
Lakini sikilizeni, unajua vitu kama hivi mwingine umekuta mtu yuko hivi, muelekezeni tu, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama hii sehemu ni sehemu, unaona eh?
Yaani kwa sababu hujaelekezana na vijana wetu mpaka sisi tumetoka ofisini kule kufika hapa.
Unaona eh? Mimi nimeongea naye lakini hawajanielewa, hawajanielewa.
Sawa, sawa.
Umeona bwana? Sasa mimi nashukuru. Eh.
Mara tumesikia kwamba ulitaka kurusha na ngumi kabisa.
Hapana, mimi sitakush, hapana, unajua kwenye mambo kama haya lazima uwe mbishi. Sasa mtu anakuja tu from nowhere anakwambia bwana umefanya hivi. Mimi sijawaelewa ndio maana nikawa mbishi. Unaona? Lazima uwe mbishi.
Sasa fanya wepesi hapo kidogo.
Umeona? Basi fresh, hamna shida. Hamna shida.
Hii haina haja ya kuhesabu. Hiyo haina haja ya kuhesabu.
Eh.
Unahesabu vipi? 500,000?
Basi fresh, hamna shida, hamna shida.
Eh.
Acheni pikipiki niondoke zangu.
Basi poa, wewe chukua pikipiki yako tu enda.
Basi poa, hamna shida.
Mwingine kuwa makini.
Haya, poa poa.
Kiongozi tumruhusu.
Na wewe mwache
Hamna shida.
Tumruhusu aondoke, sasa malizana naye.
aende.
Hamna.
Basi.
Eh.
Poa poa.
Nasikia kaka.
Eh.
Karibu.
Hamna noma. Eh.
Ila siku nyingine jifunze.
Haina shida. Poa poa, mimi nishawaelewa. Eh.
Ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini inaumizwa kimya.
Mungu wangu, nilidhani nitapata msaada kwa yule mganga.
Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani.
Mimi nataka nifanye haki, naomba Mungu nisaidie, nionyeshe namna ya kumpata yule tapeli aliyenichukulia fedha zangu.
Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani.
Sitaki kulipa kisasi, nataka haki ipatikane. Mungu wangu, ninaamini unanisikia, naomba unionyeshe njia.
Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni.
Asante Mungu.
Mapenzi ya utapeli,
Mungu naamini upo. Mungu nakunisaidia.
Chini ya pazia
Mungu nisaidie.
ukweli umejificha, usichokiona leo ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana, macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa
Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, utakwenda kuonekana. Naamini Mungu utakwenda kuonekana kama nilivyokuomba na itakuwa. Asante Mungu, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako. Naamini uko pamoja na mimi, utakwenda kunisaidia. Amen.
Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli.
Tawile mizimu, tawile, tawile, tawile mizimu, tawile, tawile, tawile mizimu, tawile, tawile, tawile mizimu, tawile. Subiani mama, kula chenga nyeupe, nafsi mwanangu, linda mkoba wa uganga. Subiani mama, kula chenga nyeupe, nafsi mwanangu, linda mkoba wa uganga. Karibu sana Elias, nilijua utarudi. Subiani mama, kula chenga nyeupe, nakusihi mwanangu, linda mkoba wa uganga. Subiani mama, linda kula chenga nyeupe, nakusihi mwanangu. Tawileni, tawileni, tawileni waganga, tulingeni kumwaga mpunga, tawileni waganga, tawileni, tawileni, tawileni waganga, tulingeni kumwaga mchele, tawileni waganga.
Mganga, nimefanya vyote ulivyoniambia.
Umeoga dawa?
Ndio, nimeoga.
Umechoma dawa zote?
Na nimechoma zote.
Ulivyoondoka umerudi nyuma, umeangalia nyuma?
Sijaangalia nyuma.
Sasa shida nini?
Ona utajiri hauji. Mpaka leo sina hata shilingi 100.
Wamakata wa makatani, wasimba wa masimbani, wabedui wa Maimuna.
Vipi tena mganga?
Wakuu wanasema bado kuna hatua moja imebaki.
Hatua gani tena imebaki?
Nenda katafute boksi uliweke ndani kwako.
Hii box tena?
Ndiyo, na liwe jipya kabisa. Usilifungue mpaka nikupe maelekezo.
Sawa. Ikishapatikana
ndipo hela zitaingia kwenye hilo boksi kila siku.
Kila siku?
Ndiyo, lakini siri hutaki kumwambia mtu yeyote.
Nitatafuta leo leo.
Haraka, ukichelewa bahati yako inaweza kukupita.
Sawa.
Nenda ufanikiwe Elias, nenda ufanikiwe Elias. Mizimu ameniambia utafanikiwa. Nenda ufanikiwe. Kwisha wewe, kila mtu ashinde mechi zake.
Pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa siyo rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli. Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye
Hodi hodi hapa.
Ah, karibu boss, karibu boss.
hali yake, lakini sio
Inakuwaje hapa?
Ah, safi, karibu.
wote wanafika, wengine hupotea njiani.
Asante.
Chini ya pazia
Ehe, asante sana.
Karibu boss wangu.
kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni.
Naomba kuona blender nzuri ulizokuwa nazo hapa.
Karibu boss. Hii ndio yenye ubora zaidi.
Hii hapa.
Ndio.
Hii hapa.
Ndio hii boss
Chini ya pazia ukweli umejificha.
wangu.
Usichokiona
Ndio hii. Basi na unaweza ukaiangalia hapa.
Iweke chini tuiangalie.
ndicho kitakushangaza kesho.
Ndio hii boss wangu, blender nzuri.
Ah,
Kusagia sagia juisi nini?
hii nzuri sana. Na mpaka majagi mawili.
Ni nzuri. Na ina majagi mawili boss wangu.
Hii ni safi sana, hii safi sana.
Chini ya pazia kuna siri
Mashine yake ndo kama hii.
Okay.
nyingi sana.
Sawa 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 sawa, nishaiona.
Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
Kwa boss wangu ndio hiyo.
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili.
Ndio hii boss wangu.
Wengine wanapenda kwa dhati,
Sasa boss wangu, naona tungesogea
Naam.
wengine
kidogo kule.
Na hapa
wanacheza na
Hapa
kumebana bana eh?
hisia.
amebana kwa ajili ya kwenda kuiangalia vizuri.
Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara.
Sawa sawa.
Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako.
Sawa sawa.
Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana
Sasa dogo bosi, hii ni bei gani?
Ya, hii ni 150,000 tu boss wangu.
siri
150,000.
150,000.
iliyofichwa moyoni.
Ah, sawa sawa. Hii naichukua.
Mapenzi ya
Unaichukua?
Mm,
utapeli, nani anajua
Sawa boss wangu.
ndio ndio.
mwisho wake?
Sasa ngoja nikuchukulie pesa hapa kwenye usafiri,
Maisha ya mtaa
Ndio.
alafu naichukua sasa hivi.
ni mchezo wa hatari.
Sawa. Haya boss wangu utaikuta.
Haya.
Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia
Oho, vipi?
ukweli
Niambie.
Fresh mambo?
umejificha.
Freshi kama kawaida, salama kabisa.
Ni good. Ya siku tusonge kidogo.
Huko njiani.
Niambie blaza.
No.
Yaani imekuwa kama bahati blaza kukutana na wewe. Maana ukiangalia yani leo sielewi, nimeamka vibaya. Sielewi kimazingira. Kwa hiyo tunafanyaje blaza? Nipe mchongo wote ule.
Ah, hapo kwenye mchongo hapo.
Ndio.
Ah, nadhani kwa sababu tumekutana hakuna kitakachoharibika. Ila sio kesi. Yule bro anaitwa Ismail Kipara unampata?
Ah, yule nampata eh.
Okay. Sasa hivi kuna kama dakika mbili tatu zilipita nyuma hivi.
Ndio.
Nimekaa mchongo anaosikiliza. Ila ameniambia mchongo umekaa fresh.
Umekaa fresh.
Kwa hiyo ndio usijali.
Kwa sasa blaza tutafanyaje? Ukiangalia mimi sielewi blaza.
Shusha tempo. Mazingira yatakaa
Atakaa fresh.
Kwa sasa sikiliza simu yake tu hapa. Niambia bwana njoo tukaongea.
Da, yani nitashukuru sana blaza. Kwa sababu sielewi mimi blaza.
Basi fresh. Fresh tuendelee.
Fanya hivyo basi blaza.
Wenzetu.
Yaani utakuwa umenisaidia sana blaza.
Usijali.
Da, ndio.
Pia usijali.
Ndio.
Kwa hiyo yaani muda si mrefu nitakukol.
Da, nitashukuru sana blaza.
Usijali.
Yaani nitashukuru kabisa. Utakuwa umenisaidia maana sielewi.
Basi usijali.
Eh. Kwa sasa utanipigia basi.
Kwa usijali.
Namba yangu tunayo?
Usijali.
Poa.
Eh,
Haya.
Kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani. Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa
Sasa bosi, nisharejea siwezi tuweze kufanya biashara sasa.
Mm. Ndio. Mhm.
Sema hii 150,000 eh?
Eh, ni 150,000 tu bosi wangu.
Sawa sawa.
Mm.
Wewe nisaidie kuhesabu hii hapa ngapi hiyo?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, bosi wangu bado haijakamilika. Bado kama 15,000 hivi bosi wangu.
Ah, hii ndio kama 15,000.
Eh, hiyo bosi wangu.
Ah, sawa sawa. Haya, hesabu na hii hapa.
Sawa bosi.
Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
Eh, iko sawa 15,000.
Hii imekamilika eh.
Kwa hiyo inakuwa 150,000.
150,000 imekamilika hapo eh.
Eh, ndio. Ah, nyewe ndo mabosi wangu.
Hapo fresh bosi.
Eh, ah.
Ah, haina shida.
Eh, ah.
Haina shida.
Sawa bosi wangu.
Sawa bosi, asante.
Sawa bosi wangu. Shukrani.
Haya haya.
Haya.
Sawa.
Sawa.
Biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako.
Hebu ngoja. Hii hela kwanza nitakuwa
Niiweke sehemu. Ah. Nini? Ah, Mungu wangu. Ah, kumbe tapeli. Ah, hela zangu leo nitamwambia nini bosi? Au tuko sehemu nyingine.
Ahadi zinatolewa lakini mioyo inaumizwa kimya.
Mungu wangu wewe.
Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani.
Mungu wangu. 1,000 moja kweli. 15,000 tu. Ah.
Lakini si wote
Ah.
hupotea njiani. Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari.
Hivi ni kweli au macho yangu?
Chini ya pazia
Eh, Mungu wangu, bosi navyomjua mimi.
ukweli umejificha.
Huyu jamaa tumalete. Ah, tumalete.
10,000 10,000 kwa mkono wangu nimepokea. Mbona kwa 15,000 hii?
Ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia hakuna anaonekana, wanageuka. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi au utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake.
Da, haiwezekani. Mbona mganga alisema pesa zitakuwa zinaingia afu hamna hata 100?
Wengine hupotea njiani.
Eh? Ah.
Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni.
Hapana, leo lazima nimfuate, hawezi kunifanyia hivi mimi. Lazima nimfuate.
Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia ukweli umejificha. Usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho.
Leo mganga nimkute, nisimkute leo. Yaani leo. Atanisoma cha moto leo. Ni leo. Waganga kumbe matapeli. Jina ndio kiboko utakuta kesho asubuhi, hela mbona sijakuta hata 100? Ya nijue hela zangu ni hela ningejua. Nimkuta leo ana hapa.
Oya mguba ngube nguwake manganga tawile tawile. Oya twende twende sasa nguba ngube sema tena. Oya nguba ngube nguwake manganga tawile tawile. Oya nguba ngube nguwake manganga tawile tawile.
Mganga sana kuaga hapa, mbona hayupo? Huyu mganga si anakuaga hapa?
Nishapigwa. Mungu wangu. Katoto kadogo lakini tapeli jamani. Sasa kale kaganga sikari kuwa wapi? Nipiga hela zangu hapa. Da. Ah. Sio hapa, labda nitakuwa nimekosea. Hapa hapa. Hela zangu. Hela zangu nishapigwa. Hela zangu. Hela zangu. Hela zangu. Hapa nishapigwa mganga, ngoja tu niondoke.
Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara.
Maana wewe mpaka sasa hivi hawa.
Bado hajafika.
Leo uko juu unacheka,
Boa. Ah, vipi?
Kama kawaida blaza.
Kama kawa.
kesho unalia peke yako.
Kama kawaida. Bado hajafika.
Chini ya
Mtakibaa hajafika, wewe mwenyewe ndio unaanza kufika sasa hivi.
hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni.
Koloni huyu. Koloni huyu.
Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake?
Vipi lakini harakati? Yes. Poa, tumsubiri.
Maisha ya mtaa
Oh, langu vipi team? Nakuaje hapo?
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe umeweka sana.
Kabisa.
ahadi zinatolewa lakini mioyo inauzwa kimya.
Je, mimi si huko najua huko barabarani bwana. Kwanza shika mshiko kwanza, nipunguze maneno kwanza kidogo.
Ndio.
Marafiki wanageuka
Shika mshiko kidogo hapo.
Je, mchana kwanza tunaishije?
Mbona kwako hesabu, mbona za kwako hesabu?
Je, kidogo tu hivyo tunaona.
Hapo umetupiga.
gizani,
Mimi ndo mkubwa unajua.
Hapo umetupiga.
Hata kama
Mkubwa unajua, nimehangaika sana huko mimi. Kwa hiyo
Nitakufuatilia.
kwa hiyo hapa takia mission zinaenda vizuri, takia kupanga mkakati mwingine tujue
tunafanyaje fanyaje hapa.
Ndio. Naelewa. Eh.
Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni.
Hello.
Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake?
Eh, nakuaje? Nani mbona namba ngeni?
Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari.
Eh? Hata wananifuatilia? Acha basi. Nani wakunifuatilia mimi?
Chini ya
Kwani mimi kuna mtu akuniweza? Basi poa mwanangu, freshi.
ukweli
Poa.
Nani?
Kuna nini?
Mwanangu kumewaka.
Kumewaka nini?
Nani tena?
Ni namba ngeni tu sielewa, anambia kuna watu wananifuatilia mitaani huko.
Anasemaje?
Sasa kuna watu wananifuatilia huko mitaani huko.
Kama kuna watu washagundua.
Ndio tunajua issue tunazozifanya ni issue hatari. Kumbuka lazima tugundulike. Kwa watu nao tunafanya ndio ujinga hivyo, wanaweza wakawa wanatufuatilia.
Sio makini. Yaani hiyo hali sio.
Unajua kazi kama hizi ni kazi za hatari ndugu yangu. Kwa hiyo inabidi sasa tuwe makini.
Maadui ni wengi wanangu.
Eh.
Sasa sio mbaya, inabidi tujikatae, kila mtu tutawanyike.
Sikiliza.
Sahihi blaza.
Sikiliza, kuna kodi moja mimi nasema. Hapa kilichobakia sasa hivi. Badilisha line. Badilisheni line.
Line tunazitupa eh.
Line kama hivi badilisheni kila moja, badilisha namba nyingine au sio?
Kweli blaza.
Au
Hiyo hii imeenda.
hivyo.
Leo tujikatae.
Lazima.
Kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli. Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani Mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani. Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari.
Ee Mwenyezi Mungu, ninajua haki haipotei. Ipo siku nitampata yule tapeli.
Chini ya pazia
Ninaamini Mungu atanipatia yule tapeli, tamuona.
ukweli umejificha, usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari.
Mchumba mama chapala na mawazo na madeni vipi?
Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya.
Na dada, habari yako?
Marafiki wanageuka
Nzuri.
Mbona umekaa kama vile una mawazo dadangu?
wageni, ukweli unafichwa gizani.
Na mawazo.
Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye
Vipi dadangu, mbona unaonekana kama una mawazo?
Acha tu kakaangu, kuna mtu alinitapeli hapa, ndio maana nawaza.
hali yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani.
Umetapeliwa?
Ndiyo, kuna mtu alinitapeli, aliniuzia sabuni baada ya kunipa simu.
Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri
Eh? Umetapeliwa? Anafananaje? Mbona mimi nilitapeliwa?
Ni mkaka fulani hivi, ana kipara, mwembamba mwembamba hivi mrefu.
iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake?
Eh? Mkaka mwenye kipara huyo huyo na mimi ndo kanitapeli. Tunampataje?
Maisha ya mtaa
Nasikia anapitaga mitaa hii, labda
Anapitaga kupita mitaa hii?
ni mchezo wa hatari.
labda tuzunguke hivi, labda tunaweza tukampata.
Chini ya
Anapenda kupita mitaa hii?
Mm.
Au unaonaje tupite pite huku juu labda tunaweza kumuona?
Sawa, twende.
Tuondoke.
ukweli umejificha, usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho
Oh, wanangu ni aje?
Ah, fresh mzee kama kawaida.
wake?
Sawa sawa.
Fresh
Maisha ya
Wanangu na mchongo hapa nauza
kabisa.
mtaa
hapa jamaa.
Chongopi huko bro?
Chongo hapa na kisimu.
Ah, si.
Simu kidogo hapa nauza mzee wangu.
Ah, hem tuone.
Simu hichi hapa mzee.
Ah, lakini kuhusu mazingira yote kiko fresh, si ndio?
Hii iko fresh, haina noma kabisa hapo. Hii ni hata 20,000 hapo. Hii nifanyeje? Kupa hapo naenda.
Sasa unajua ufanyaje hapo? Fanya kama punguza punguza kidogo hapo, punguza hata 15 nini bro, si unajua tena?
Ah?
Yeah.
Ana 20,000 hapo mzee.
Ya, chini sina bro, na mshika hela hizi.
Sawa jamaa. Da. Ni kama utakuwa na nani?
Yeah.
Sababu 500 sio mbaya mwanangu. Wewe mpango tu hivi. Fanyeje hii? Wewe uende katumie tu hiyo mwanangu.
Sema baridi bro hapo.
Hapo fresh.
Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia ukweli umejificha.
Kaka, njoo. Sana kweli.
Ndo yule yule. Tumpate ndo yule yule.
Ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
Kwa vipi hapo lakini?
Poa.
Mtihani mliuonaje jana?
Ah, mwanangu mtihani mgumu, sio poa.
Yaani mtihani ule
Ni mtihani wa pati mbili.
Ah, mi moja sio mbili, moja.
Kwa mimi ninavyoona ni mimi sitoki kudadeki. Maana mwalimu alikuwa ananifuatilia ile, maana nimekaa kwenye data anakuja ananichora chora mangu hadi nilibanwa na haja kudadeki. Ah, yule mwalimu yule.
Mwalimu ni simpendi, ndio jua ni simpendi mwalimu. Sema basi akasema sasa hivi.
Yule mwalimu jao mwanangu. Kuna siku nilitaka kutoroka. Ile nataka nitoroke, nilisharusha begi, nilishana natoka nje nataka niokote begi. Wanasikia wewe mtoto njoo, njoo nataka uende wapi? Nikasema ile begi nimetumwa, wala nimepelekwa staff. Nilipigishwa magoti, wala nilipigwa bakora ambazo hazihesabiki.
Mwalimu
Wasikilizeni. Wasikilizeni, mimi na jambo. Unaonaje yule mwalimu tukampangia tumpige? Mimi na madogo zangu wale pale.
Umo mwanangu hapo
Ah, ile fresh.
Hapo umecheza.
Poa. Ah, tumpangieni, kuna dogo kitumbo na dogo chino, tunawachukua wale majamaa tumpate.
Au mwanangu.
Hapo usahau kuja na mayai.
Afu mtani kwangu kuna mayai vinza.
Chukua mwanangu, yaani
Ah, kuku
Utamfurahisha yule.
Wale tunamkinda la uso, wakua nini?
Huyo si mbea yule, anapendaga kufanya fuatilia fuatilia.
Yeah, yule mwalimu
Hapo mwanangu ni siku alinikera mwanangu, nimepigwa bakora.
Yako mwanangu, yaani mwalimu
Nilikerekwa sana.
Yule mwalimu ana shobo yule. Afadhali yule mwalimu aliondoka.
Bwana, yaani yule aloletwa yule, shuleni kwao yule alikuwa anapata shida sana.
Afu yule mwalimu tuje tumpangie tumpige kweli, tusimwache.
Ah, yule mwalimu siwezi kumwacha. Alafu nasikia anataka kuhamishwa yule.
Anahamishwa eh?
Bora hata ahamishe, twende kwa ndo mimi.
Kana yule akihamishwa mwanangu, yani yule lazima kwanza tumtengeneze chai yake ya mwisho ya mwisho mwisho ya kuaga.
Yule yule.
Jau sana.
Mjau yule mwanangu.
Oya, sasa sasa mwizi.
Mwizi tena?
Eh.
Ah, mimi na hamna mwizi sijapiga muda mrefu dadeki.
Ukweli umejificha.
Mwizi sijui uko wapi kitaga. Na hamna siku nyingi sijapiga mwizi kudadeki. Ah, na hamna mwizi kudadeki. Mitaa gani? Wapi mitaa? Na mwizi kudadeki. Na siku nyingi sijapiga mwizi.
Wewe Mr. Kipara, simama hapo, tapeli mkubwa. Simama hapo mzee.
Simama hapo. Simama hapo. Mwizi.
Jamani, jamani, ngoja kwa
Jamani, kwa nini hivi jamaa?
Tapeli huyu. Tapeli huyu.
Hapana jamani. Hapana.
Tapeli.
Pesa ndio lugha ya wengi.
Hapana jamani, hapana. Nisameheni jamani. Nisameheni jamani. Ngoja, ngoja. Hapana, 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 hapana jamani. Hapana, hapana.
Unalia peke yako chini ya pazia, hakuna anayeonekana. Macho yanaona kicheko,
Hapana, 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 hapana jamani. Hapana, hapana.
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili.
Kumbe ilikuwa ndoto.
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia.
Alhamdulillah.
Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara.
Kumbe ipo siku nitakuja kukamatwa kweli.
Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako.
Kwa nini hii ndoto? Na maana gani?
Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani. Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia ukweli umejificha, usichokiona oh, ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana, macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya.
Ikitokea siku moja nikakamatwa itakuwaje?
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika, wengine hupotea njiani. Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni.
Isiwe kweli.
Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia ukweli umejificha,
Sio kweli. Sio kweli.
usichokiona leo chini ya pazia kuna siri. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wake.
Poa Ikram.
Wengine
Kipara amepiga simu?
Wengine wanacheza na hisia.
Hajapiga simu.
Pesa ndio lugha ya wengi, yanageuka biashara.
Kwa hiyo sasa nafanyaje?
Leo uko
Ndiye naona hajapiga simu wala nini,
kesho unalia peke yako. Chini ya pazia
Na Baraka.
Mimi ndio sielewi kabisa ndugu yangu. Hata mwenyewe hajanipigia simu.
Kila mtu ana siri.
Okay.
Lakini zani wewe kasha kupigia simu.
Kaeni kwa kutulia.
Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari.
Kama nne kama tulivyo.
Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni,
Yale maagizo yako sawa?
Yapo sawa.
Unafichwa gizani.
Nakupigia.
Kila mtu anatafuta njia kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika.
Pokea soda. Ah, okay. Panga maji. Okay, asante.
Dadake.
Shukrani sana.
Okay.
Chini ya pazia
Ah, inabidi mpigie nani Kipara simu. Au sio?
Nipigie kwenye inakuwaje?
Kwa maelekezo hapa.
Nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa
Jomba nini tena? Mbona pagawa?
mchezo
Mimi ndo nashangaa ndugu yangu.
Mbona ngumu sana hii.
Pole tatusaidie.
Kiwandani.
Mimi ndugu yangu. Baba.
Jana. Leo kwanza baadaye. Hebu nipigie kwanza.
Sasa kwani nipigie simu.
Ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko,
Naona mtandao unasumbua.
Inaita.
Mtandao.
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo
Mtandao unasumbua.
Hapa mwanangu sielewi.
wake.
Endeleeni kwanza kunywa vinywaji.
Wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia.
Hebu mpigie kwanza.
Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara.
Poa, bado hajakucheki mwanangu.
Leo unacheka, kesho unalia
Namsikilizia. Huyo ndo anapiga.
Chini ya pazia
Tafadhali.
Anapiga.
kila mtu ana siri
Oh, Kipara.
Yes, habari.
Salama kwema?
Kwema kabisa, ni aje hapo?
Yes.
Ishe vipi?
Harakati, mbona simu haipatikani?
Ah, simu nimebipieni kidogo kwanza.
Eh,
Leo kuna majanga, naona da, kuna shida.
Majanga gani?
Kuna shida, natakiwa tukutane kwanza sehemu ili tuweze kupangiliana ni wapi mawili matatu. Ah, kuna shida naona hii kabisa inaenda kutokea huko mbeleni, kwa hiyo inabidi kuwa makini sana.
Okay.
Kwa hiyo nataka tukutane, nipende location ya mlipo ili niweze kuwakuta hapo, tufanyie kitu gani kwanza.
Location dukani kwa Ana.
Kwa hiyo dukani kwa Ana.
Eh, si unapajua?
Ah, mitaa ya kati pale. Okay, sawa sawa.
Utakuta hapa. Vijana wote niko nao.
Ah, itakuwa vizuri sana.
Haya poa.
Basi ngoja nakuja hapo mara moja, dakika 2 tu niko hapo.
Haya poa.
Poa poa.
Poa, mwamba anakuja.
Hapo fresh nyama mwingi.
Mwisho wake maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia ukweli umejificha, usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana.
Jamaa anakuja.
Nakuja.
Ah, kumbe mmepoa hapa team.
Team.
Moyo unalia.
Kama kawa.
Naona mmepoa hapa wanangu.
Poa.
Mambo ni aje? Issue vipi? Hamna mission nini?
Hamna, alikuwa tunakusubiri hapa.
Mesha gani?
Kwanza mimi nipate, naona wewe mshaanza kujihudumia hapa.
Bwana.
Na mimi nipate kwanza moja baridi hapo. Dada, naomba kinywaji hapo.
Njoo kaa basi.
Ni set hapo.
Eh.
Sawa sawa.
Huenda ukawa una mambo matamu.
Matamu gani bwana, mimi sielewi hapa.
Uelewi nini?
Sielewi mambo. Asante. Haya.
Cheers!
Wenyewe cheers huko. Hii imeenda.
Imeenda au imerudi?
Vipi bosi? Kuna mishe gani leo tena?
Leo sijawaita hapa kwa ajili ya kupanga utapeli.
Hivi mnamuelewa anachongea?
Mimi sielewi.
Sasa tutaishije wakati aliyokuwa sisi mazingira yetu yote ni utapeli?
Subiria kwanza niwapange ili mjue kuna tatizo gani linatujia huko baadaye. Je, jana nilikuwa nimejipoza sehemu, nimekaa nimetulia. Nikajiwa na usingizi. Kwenye ule usingizi ikanijia ndoto mbaya mno. Ndoto mbaya. Nimeota nakimbizwa na wale watu wote ambao nishawahi kuwatapeli. Wana marungu, wana mawe, wanataka kuniua na mawe. Sijui mnanielewa?
Unakimbizwa?
Ndio. Kuanzia leo sitaki tena mishe za utapeli. Hey, naona kuelekea ni kubaya wazee.
Sasa tunaishije sasa? Wewe tunategemea maisha hiyo.
Unajua mimi sitaki kuamini kuhusiana na ndoto.
We, usisahau misemo ya wahenga.
Yaani umeshajaa upepo.
Kama lisemwalo laje.
Wahenga gani sasa?
Mimi naogopa wazee. Hizi mission tunazofanya kwanza ni hatari. Hizi mission ni hatari. Kwa hiyo natakiwa kupangilia ili tujue tunaanzaje maisha mapya ya halali.
Ila sema kweli.
Okay. Hebu sikiza Kipara, sikilize. Wewe umeota ndoto, unafukuzwa na mawe na marungu. Alafu from nowhere wewe unakuja unasema, oh bwana, tusiibe tena, sisi tusiingie kwenye utapeli kwa sababu naogopa kupigwa marungu.
Kitu ambacho naweza kukwambia mimi, mara nyingi ndoto ambazo naziota huwa zinakuja kwenye uhalisia, kwenye maisha ya kawaida. Ndio maana hii imekuja kama onyo, kunionya mimi kutoka kwenye huu uovu na kuwa mtu mwema. Huenda baadaye kuna jambo nitakuja kutafuta.
Kwa hiyo nataka kuniambia nataka ufungue kanisa. Nataka uokoke.
Sijamaanisha kanisa.
Mimi ndo nashangaa.
Kazi ni kazi, na mwanaume siku zote ni kupambana. Kinachotakiwa hapa ni kutafuta kazi halali.
Kazi gani sasa?
Hapa sisi na wanaume, sifa ya mwanaume ni kupambana, hatakiwi kuogopa. Kazi halali inaweza kuchelewa au ikatupa kipato kidogo, lakini haitatuweka hatiani ama hatarini kama kazi tulikuwa tunaifanya awali. Kwa hiyo mimi nawatafutia mazingira na kupata kazi ambayo kila mtu atajishughulisha nayo na tutatengeneza mazingira ya kuendelea kuishi. Hatutapata pesa nyingi kama mwanzo tulivyokuwa tunapata, lakini tutapata fedha za kuendesha maisha yetu. Lakini kikubwa ni kuacha huu utapeli, tutakuja kuishia pabaya. Au unasemaje hapo?
Nalo neno.
Pia tunakusikiliza wewe.
Hii haina shida.
Ila nahisi kama kidogo kuna chenga chenga zinaanza kunyemelea. Tukiachana na utapeli, kazi halali ambazo nazungumzia tuzifanye. Je, kuna connection yote?
Connection tutazitafuta, sababu hata hii ya utapeli hatukuwa nayo mwanzo, tuliibuni, tuliitafakari. Kwa hiyo kwenye connection ya kazi halali tutaitafuta pia. Mimi nitajaribu kuangalia masala zangu naojuana nao sana, wekea mipango sawa, alafu madili yatapatikana, madili yatapatikana. Kikubwa tu mkono uingie, ili tusije tukafeli kabisa. Hiyo natakiwa kwenda taratibu taratibu na tutafika.
Unaliafikije hilo jamaa?
Ila hamna shida, sababu bosi yeye ndo kaongea hivyo, sasa tutafanyaje?
Hapo tu tunaelewana.
Kwa hiyo inabidi tusikilize anachosema bosi.
Sometimes sio kusikiliza anachosema bosi. Walichogundua mimi sio kusikiliza anachoongea bosi. Naangalia na msukumo wa moyo wako pia unapotaka, kwa sababu point aliyozungumza, unajua kuishi kwa kukimbia kimbia kama digidigi sangine sio nzuri. Kama tayari mfumo wanasema upepo unabadilika, haina budi ili tufuate upepo unavyo vuma. Nahisi haijaenda ubaya sana, iko vizuri. Unaonaje?
Sawa, hamna shida.
Dada yangu wewe unachukuliaje hiyo? Uko sawa?
Basi
Basi haina. Wow.
Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni, mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Chini ya pazia
Yaani kweli ukiwa na mtaji huwezi kumkaba mtu. Fanya shughuli zako fresh. Lakini bila hivyo, bila mtaji watu wanakabwa wengi sana. Kwa namshukuru Mungu kunipa mtaji pambana. Maisha ya utapeli bila chakula. Sio poa. Fresh vipi? Miogo ipo kaka. Bwana mimi. Unachagua tu, haina shida. Chagua hapo. Miogo ipo kama yote. Mlaini umetoka jikoni muda si mrefu. Toka jikoni muda si mrefu. Mzee karibu. Karibu. 200 eh?
Mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka,
Kachumbari hapa. Mzee unataka shilingi ngapi? 200.
Hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri
Nikufungie baba eh?
Mapenzi ya utapeli,
Au unaweza ukachagua mwenyewe?
Mwisho wake. Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari. Ahadi zinatolewa kirahisi, lakini mioyo inaumizwa kimya. Marafiki wanageuka wageni,
Chumvi tu. Kachumbari.
unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote wanafika.
Asante baba. Okay.
Wengine
Karibu tena bosi. Karibu sana.
Chini ya pazia hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa
Mambo si ndio hayo sasa.
Odi.
Karibuni warembo.
Naomba mihogo ya 300.
Mihogo ya shilingi ngapi?
300.
300.
Eh.
Okay. Sasa mahela mengi haya tunachukua mihogo. Chukua hata buku.
Tuna hela tunaweza Tumetumwa.
Hamna hela. Umetumwa. Ehe.
Tunachagua mwenyewe.
Sawa, haina shida. Mfuko huu hapa.
Hadi mimi. Chomeo.
Chomeo hichi hapa.
Mihogo yako mizuri.
Mizuri sana. Wewe sasa hivi hapo unaweza kumaliza hiyo buku. Tamu sana.
Nataka mizuri.
Mihogo ya mikoani sio ya hapa mjini.
Wengine wanasema wewe mihogo na michungu.
Hamna. Kitoa mtungu rudisha na hela yako nakurudishia.
Sawa.
Sawa eh?
Fanya haraka na wewe.
Ikiwa mitungu hela nakurudishia.
Chagua mitungi au?
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke
Kachumbari kidogo kidogo jamani, wenzenu wapate sawa eh?
Eh.
Eh, kidogo mdogo.
Sema ile baki ndogo.
Kidogo kidogo.
Thanks.
Ah, ngoja malizia hapa wape change. Isije nikaunguza huko. Sawa eh?
Eh.
Mhm. Wewe unaambia shilingi ngapi?
Mimi 1,700.
1,700. 1,700.
700.
Na wewe?
1,700.
1,700.
Mbona umenipa 1,300?
1,300?
700.
1,700. 1,300 wewe. Asanteni sana.
Haya.
Kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni, mapenzi ya utapeli, nani anajua
Mwanaduka? Kwa vipi mwanangu?
Fresh vipi?
Shari kama kaa?
Kama kawaida.
Nyama?
Nyama.
Ah, mwanangu ndo ushaanza kazi nini?
Sasa utafanyaje tu?
Au sio?
Utapeli haufai.
Ah, utapeli kweli mimi nishaona sio kitu kizuri kabisa.
Karibu.
Asante bwana.
Karibu.
Ah, si. Hongera kwanza.
Za wapi sasa? Mbona mitaa ya kwetu huku vipi?
Nilikuwa natembea tembea tu na tafuta tafuta vikazi au hivi vya hapa na pale.
Eh,
Naona mambo bado hayajakaa sawa.
haijakaa sawa vipi? Sijakuelewa.
Yaani sijapata kazi kama wewe uliyopata. Nilikuwa katika misi za kutafuta tafuta na mimi pia.
Sasa wewe unataka upate kazi kama ya kwangu, si maajabu. Hii kazi sio kwamba mimi nimeajiriwa, hii kazi yangu. Hii bwana, mimi nienda kijijini, kaenda kule kuongea na wazee, nikamwambia changamoto za mjini moja mbili tatu, kwa sababu si walipata taarifa kwamba mimi kazi yangu ni wizi nini.
Ehe. Yeah.
Wazazi wakawaka sana, wakanitenga nini. Mwisho wa siku nikaona na sister, nikamwambia sister, saidia tu 50,000, unaona eh, fanya biashara.
Yeah.
Akaniambia nakupa hela kwa masharti. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa ile pesa, nimerudi nirudishia hela yake, sasa hivi kijio cha kwangu.
Yeah. Ah, hongera sana bwana.
Hapa nafungua hapa napiga tangu asubuhi saa 12 mpaka saa 1.
Ah. Ah, hongera sana bwana.
Nauza 70,000, 70, 80 naingia.
Mbona pita pita tu hapa. Eh. Hongera sana bwana.
Kwa hiyo bwana, usijali kama umehangaika sana vipi, unaweza kaja kanisaidia tu hapa hata kuosha vyombo, kuhudumia fresh, mradi msijae.
Basi haina shida, kuna mchongo nafuatilia.
Eh,
Pia namsikilizia na Mr. Kipara pia.
au sio?
Yeah.
Haina noma.
Akipata mchongo fresh tunapiga. Wanaume hatuchagui kazi.
Baridi. Hakuna basi kidogo.
Yeah. Ah, asante sana.
Basi usijali. Wewe ukizunguka huko kama Mr. Kipara ataona ni vipi, pia mwambie nimemisi sana.
Ah, safi sana.
Eh, au sio?
Namuelekeza uliko. Location nishaipata.
Karibu.
Poa mwanangu.
Karibu sana.
Eh, asante sana mwanangu.
Poa, poa.
Kila mtu
Na kweli tulikuwa tunakosea. Mungu atusamehe. Tulikuwa tunakosea kweli.
Lakini sio wote wanafika,
Wizi unarudisha maendeleo nyuma na wizi ni uonevu.
Chini ya pazia
Utapeli sio kitu kizuri. Tunatakiwa hapa sasa hivi ibada sana na Mungu atubariki kazi za mikono yetu. Hata hivyo nawaombea sana ndugu zangu wale ambao kwa tunashirikiana kwenye wizi na kutapeli watu. Inauma. Mimi juzi tu hapa aliangusha 2000. Wewe iliniuma usiku kucha sikulala. Je, watu kwa tunawatapeli imekuwaje? Inauma sana kwa kweli. Ndio hivyo bwana, sema bwana, maisha Mungu anaweza kukupa hatima nyingine.
Ukweli umejificha, usichokiona leo oh, ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia
Sawa vipi? Shwari. Samahani bwana. Nilikuwa na shida na kazi. Naweza nika eh.
Kazi.
Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine wanapenda kwa dhati,
Bosi, habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Sasa karibu.
Safi kabisa. Asante bwana. Samahani bosi.
Ndio.
Nilikuwa na shida na kazi bwana.
Kuhusu kazi, ni mzoefu wa kazi gani?
Mimi naweza kumenya viazi, chips labda kupima pima pale, yaani mambo ya jikoni yote mimi nayajua.
Mm. Ndio.
Eh.
Leo hapo ni mdogo wako?
Kwa ni mdogo wangu pia alikuwa anatafuta kazi, tunamtafutia kazi kwamba labda usafi vyombo nini, iko vizuri.
Okay. Sasa hapa ndugu yangu, mimi nina shida sana na mdada wa kazi wa vyombo.
Eh.
Unajua vyombo sana tupata changamoto. Mm.
Sawa.
Ana umri gani?
Huyo ana miaka 15.
Ana miaka 15.
Mm.
Ah, anasoma?
Asome.
Asoma.
Eh.
Okay, huwa anaweza akapata kazi. Anaweza akapata kazi.
Basi sawa.
Vipi lakini una uwezo labda tofauti na
Yaani mimi niko vizuri kwenye chipsi, kuchonga viazi ndio tuseme. Yeah.
kwa kuchonga viazi uko vizuri?
Niko vizuri.
Una uharaka maana nina uhitaji sana wa wateja na wateja wengi.
Uhakika, yaani mimi niko vizuri yani.
Kweli?
Yeah.
Okay, basi utaenda pale utashirikiana na vijana wangu pale.
Yeah.
Utawasaidia saidia nikuone kama uko active kidogo, basi itakuwa sawa.
Basi sawa bosi.
Ah, haina shida.
Nashukuru sana. Asante.
Okay. Sasa kijana, unasikia?
Ah, ndio.
Hapo utakaa zako hapa, utakuwa unamenyamenya viazi ila kuwa active kidogo kwa sababu na wateja wengi, umeona?
Ah. Ah, asante sana bosi.
Sawa, utaongeza maji mengine hapa kwa ajili ya usafi wa viazi.
Asante sana.
Njoo na mdogo wangu.
Sawa.
Hapa mdogo wangu ndio itakuwa ofisi yako, sawa? Utakuwa unaoshosha vyombo kidogo hapa. Zingatia maji kumwagika, maana yake hapo inatengeneza toka. Sawa mdogo wangu? Ukimaliza hapo unaviweka sehemu vinakauka, ndio unavileta pale mbele, sawa? Ah.
Usichokiona leo, oh, ndicho kitakushangaza kesho. Chini ya pazia kuna siri nyingi sana. Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wa akili. Wengine
Shapata kazi hapa. Nashukuru Mungu. Kazi ya halali.
Pesa ndio
Itabidi niwe na bidii ili niepukane na makazi ya ajabu ajabu ambaye Mungu haridhiki naye. Nashukuru Mungu.
Unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo hatari.
Okay. Hebu
Ahadi
hapo kweli ukataji wako nimeupenda sana.
Asante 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 sana.
Watafurahia hapo. Vizuri.
Marafiki wanageuka wageni, ukweli unafichwa gizani. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka kwenye hali yake, lakini sio wote
Bosi, shamaliza.
Ushamaliza?
Eh.
Ah, okay, kama ushamaliza hapo sasa. Tena pale hivi pale mbele pale kuna mtu atakupa maelekezo nini cha kufanya, sawa?
Ah, sawa sawa.
Hakuna anaonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi ya utapeli, nani
Kidogo vipi? Hii maelekezo ya kazi nini tuendelee nazo. Eh.
Ni mchezo wa hatari.
Ah, asante sana.
Chini ya pazia ukweli umejificha, usichokiona leo
Imekuwa hivyo.
Okay. Sasa Juma, unasikia?
Naam.
Kwanza leo utakuwa unashirikiana na huyu. Mfundishe kila kitu, sawa? Nimempenda sana, yuko vizuri sana, hata maji yake ya viazi yuko vizuri. Kwa hiyo utakuwa unamwelekeza vitu baadhi baadhi hapa, najua mtaelewana, sawa?
Asante sana bosi.
Uone makini.
Asante.
Macho yanaona kicheko, moyo unalia kimya. Maisha ya mtaa sio rahisi, kila kona kuna mchezo wake.
Unaweza weza?
Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana
Kwa majina naitwa Jifat Ramadhani Hasani.
Kwenye movie hii ya Chini ya Pazia, wewe umecheza kama mhusika gani?
Mimi nimecheza kama mganga, ila mganga sio wa ukweli, mimi ni tapeli.
Ni sini gani ambayo umeipenda sana kwenye uhusika wako?
Sini ambayo nimeipenda ile siku ambayo amekuja Eliasi ameacha hela 500,000 na mayai, nikabaki nikayala, kisha akaondoka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sini gani ambayo hukufurahishwa nayo kwenye uhusika wako?
Ile siku ambayo amekuja Zawadi hajaacha chochote na akaondoka.
Sawa sawa. Asante. Unawaambia nini mashabiki wanaokutazama sasa hivi?
Wafurahia movie yetu, movie yetu ni nzuri, inaitwa Chini ya Pazia. Bye.
Kwa jina naitwa Ikram Hassan.
Ehe. Kwenye movie hii wewe umehusika kama nani?
Mr. Ikram nimehusika katika utapeli wa mtaa. Tulikuwa tukiwatapeli watu wa mtaani.
Okay. Okay. Kwenye kazi zako ama sini zako za utapeli ulizozifanya, ni sini ipi uliifurahia sana?
Bwana, mimi nilifurahia sini ambayo nilimuibia bodaboda. Hiyo ni sini ambayo nilifurahi sana.
Sawa sawa. Na ni sini gani ambayo hukuifurahia?
Sini ambayo sikufurahia ni yule niliyomtapeli alikuwa akitafuta bodaboda. Sikufurahia ile sini. Yeah.
Okay, sawa sawa. Una neno gani la kuambia washabiki ambao wametazama movie hii?
Mashabiki wetu tunawasihi, tunawakaribisha katika ambao wanaendelea kutazama katika chaneli yetu Ismail Kipara, tunawakaribisha sana, na pia tunawakaribisha kwenye movie ambayo inafuata ni hatari zaidi, ni nzuri balaa. Endeleeni kutufuatilia, big up sana.
Asante.
Jamani, kwa majina naitwa Baraka Enoki Eslon.
Kwenye movie hii umehusika, yani umecheza kwa uhusika gani?
Mi kwenye movie nimehusika kama tapeli.
Kwenye utapeli wako ni sini gani ambayo umeifurahia zaidi?
Sini nilofurahia ni ile ambayo tulikuwa tulimtapeli mtu hela tukawa tunagawana.
Sawa sawa, napenda maokoto wewe. Ni sini gani ambayo hukuifurahia kabisa?
Sini ambayo sijaifurahia ni ile ambayo tulikuwa tunamzingua bodaboda, tukampigia simu kiongozi kaja pale, ile ndo sikuifurahia.
Sawa sawa. Una nini la kuambia washabiki?
Nachowaambia mashabiki zetu, msichoke kututazama jamani, mtusapoti. Ila pia kuna movie nyingine inakuja, kwa nawapenda sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Imam Shabani Duka.
Kwenye movie hii umecheza kama mhusika nani?
Kwenye movie hii nimecheza kama tapeli master, nimehusika master tapeli.
Sawa sawa. Kwenye utapeli wako kwenye movie hii ni sini gani ambayo ulifurahia zaidi?
Kwa jumla mimi nina sini mbili ambazo nimefurahia sana. Sini ya kwanza ni ya bodaboda ambaye alikuwa amezuiwa na vijana fulani hivi wawili, akapigiwa simu kama wakuu. Kwa hiyo tukamvuta chemba tukampiga 500,000. Nilienjoy kwa sababu sehemu ya furaha kwenye maisha yetu ya utapeli. Ya pili Ni siku ambayo Mr. Kipara alikuja na hela kwenye mgao, nilienjoy. Yeah.
Ni sini gani ambayo hukufurahishwa nayo?
Sini ambayo sikufurahishwa nayo ni sini ambayo Zawadi nilimpeleka kwa mganga alafu akakata tamaa. Kijumla nilichukia kwa sababu lengo langu ilikuwa ni kumpiga hela.
Sawa sawa, asante. Una nini cha kuambia wanaokutazama sasa?
Wanaotutazama kwa sasa hivi tunawaita mashabiki. Mashabiki ni sehemu ya ndugu zetu na ni rafiki zetu. Kijumla kwamba kwao wa subscribe, waingie YouTube, waangalie kazi zetu, watusupport. Na imani kuna msemo unasema kata mti panda mti. Hilo ndio wazo ambalo tuko nalo kwamba nyuma ya hii mbele kuna kigongo kikali sana, yaani ukisema sana ni msisitizo. Picha moja kali sana inakuja kwa ajili yenu, tushawaandalia, ipo tayari, hivi karibuni inakuja. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Ismaili Mustafa Andrea ama Mr. Kipara mwenyewe. Mimi ni mhusika mkuu wa hii series ya Chini ya Pazia. Mimi ndio mwandaaji mkuu, nimeandika script, nimeandaa story, nakusanya vijana tukaingia kwenye set. Sini zote nilizozicheza nimezifurahia kwa sababu nimeziandika mimi mwenyewe, na changamoto ni nyingi kwa nilizoweza kukutana nazo kwenye kushuti hii movie. Kutana na changamoto nyingi sana kama watu wengine kupotea, kuna wengine tulianza nao hatujamaliza nao, changamoto kama hizo, kuongeza watu wapya, na kitu kingine changamoto ya watu kuchelewa location. Hizo kweli zimekuwa zikiniangusha sana, lakini kwa uwezo wa Mungu tumepambana kutoka episodi ya kwanza mpaka episodi hii ambayo mmetoka kuitazama hapo, episodi ya 10 fainali ya Chini ya Pazia tumeimaliza, ili tuweze kuwaandalia movie nyingine nzuri ya kuwafurahisha zaidi ambayo itakuwa imebeba uhalisia mkubwa sana wa maisha tunayoishi sisi. Kwa hiyo mashabiki zetu tunawapenda sana, nyinyi ndio mmetufikisha hapa. Hatuwezi kuwa Ismail Kipara Films haiwezi kusimama bila nyinyi hapo kutusupport. Kwa endeleeni kusubscribe, kuwa pamoja na sisi, kushare kazi zetu kwa wengine ili nao ziweze kuwafikia na waweze kujifunza. Hii movie ilikuwa na mafunzo makubwa sana ya kujifunza kuhusiana na utapeli unaofanyika katika miji mingi sana duniani kote. Kuanzia episodi ya kwanza, kila episodi ilikuwa imebeba tukio fulani la utapeli unaofanya hapa mjini. Na mimi ni mhusika mkuu, kuna matukio mengi nimeyacheza, nimesha kufanyiwa hapa mjini. Kwa hiyo na nyinyi angalieni na mjifunze. Unaweza ukarudia kuanzia episodi ya kwanza mpaka hapa ili uweze kuangalia ni matukio gani yalitokea, ili ujifunze na usije ukatapeliwa kama walivyokuwa wanatapeliwa wenzako huko nyuma, nilivyokuwa na watapeli mimi. Kwa hiyo tuendelee kujifunza na tuendelee kusubscribe na kushare ili movie nyingine inayokuja itakuwa kali sana. Msikose pale. Nawapenda sana, nyinyi ni familia yangu. Nashukuru sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki, naendelea kuwasisitiza kwamba movie kali inakuja. Msiwe mbali na Ismail Kipara Films, channel yenu pendwa ambayo inawaletea burudani kila wiki. Nawapenda sana.
Okay.
Kikosi cha waandaaji, wahusika wakuu ni hawa hapa ambao wamewachezea movie yenu ya Chini ya Pazia ambayo ndo tumeimaliza
Final.
hii mwisho kabisa, ila msiwe mbali. Hiki kikosi hiki kinakuja tena kivingine kabisa.
Subscribe.
Kwa hiyo usikae mbali na channel hii, hakikisha umebonyeza neno kidogo subscribe. Pembeni ya subscribe kuna kengele, bonyeza turn all notification ili uwe mwanafamilia wa Ismail Kipara Films Team.
Yeah. Team.
Usisahau kusubscribe.
Subscribe, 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 subscribe.
Subscribe, subscribe.
Subscribe.
Usichokiona leo, oh, Ndicho kitakushangaza kesho. Akili. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine wanacheza na hisia. Pesa ndiyo lugha ya wengi, mapenzi yanageuka biashara. Leo uko juu unacheka, kesho unalia peke yako. Chini ya pazia hakuna anayeonekana kweli, kila mtu ana siri iliyofichwa moyoni. Mapenzi au utapeli, nani anajua mwisho wake? Maisha ya mtaa ni mchezo wa hatari.